Ushirikina zile. Mwezi mzima hukuenda kwa sababu ilikuwa Ramadhani, hutaki kumshirikisha Mola wako.
Kwa nini urudi?
Kwa nini urudi sasa hivi? Kwa mpaka Idi kuna watu mizimu sijui wanaita mizimu Mpaka Idi pia mizimu inalishwa.
Kwa nini? Eh.
Nakwenda kwambia bwana, unajua mizimu lazima ikamshwe.
Na unajua kuna baadhi ya watu wanasema mimi sikufanya madhambi, nataka kuifanya yote leo combine.
Ya wako.
Ni leo nataka kufanya kila kitu, yani nishikanishe kila kitu. Ah, hiyo naye.
Wako ya kabisa, wallahi kuna binadamu anakuambia kabisa, anakuambia shekhe, nimejizuia shekhe, si mchezo mwezi mzima, si mchezo. Sasa ndio ufanyeje? Ah, leo full kujiachia bwana. Utadhani tena nakwambia, wajua leo ashafunguliwa bwana, kana yaeni ni mmoja wao. Tena leo sasa haya, kula, kunywa, kuvuta, mambo yote atakayofanye. Nakwambia shekhe, nimejizuia bwana, mwezi si mchezo shekhe bwana. Piga mwezi mzima shekhe bwana. Kwa hivyo hawa nao pia tunawakumbusha kwamba kama walivyojizuia katika kipindi cha mwezi, basi wajue
Pia nao wajizuie hivi sasa.
kabisa.
Na tukukumbushe kwamba Idi si yako peke yako. Jaribu sana pia nao wale ambao sio Waislamu ukaweza kuwa include, ukaweza kuweka ndani nao wakasikia raha ya siku kama ya leo.
Unaona shehe imekuja huku. Aha. Naam.
Haya, wakili tunamuona.
Naam, naona wakili amekuja na anatuashiria mikono, lakini tunaona kuna mashabiki wa Iqra FM hapa wawili. Wacha watume salamu. Lakini wakili ameamua wacha tu na yeye aje atumie salamu hapa hapa bwana.
Uko studio?
Haya, wakili karibu.
Nije nitume salamu. Ah, kweli kabisa, kweli kabisa. Mmehamisha matangazo kutoka studio. Nikaona nijilete huku manake muda wakati na wasaa ndio huo. Na kweli kabisa ni tajamala kubwa.
Aha.
Hali ni ya bahwa bahwa hapa kidogo, mvua imepunguza vumbi sasa kwa kidogo unaona kidogo anga zinang'aa, kwa hivyo kumaanisha sasa weather yenyewe, yani hali ya anga yenyewe imekubali kwamba leo sasa ndio siku ya Eid sasa.
Ya Eid,
Sasa hakuna cha mvua, kanzu hazitachafuka, vumbi imetulia.
Sana.
Sasa ni sherehe kwa kwenda na mbele. Tukirudi na nyuma tumebugi.
Nikuulize swali wakati ukitoka ofisini, masala matakatifu uliyaona, uliacha hali gani?
Ndio, ndio. Kweli kabisa masuala matakatifu niliacha katika hali ya alhamdulillah. Kwa hivyo shughuli kule inaendelea vizuri. Na masuala yanaendelea sawa alhamdulillah. Na pia cha msingi salamu tu tunaendelea kutuma.
Simu yangu.
Tunaendelea tu kutuma salamu. Kwanza ningependa kuwajulia ndugu, marafiki. Unajua mimi na wenzangu kule, manake ninaona sikuwa na muda wa kujitetea kuhusiana na kaswida za Kikamba, lakini
Aha. Ukaona uje mwenyewe.
nikaona nije mwenyewe nieleze kabla sijaeleweka vibaya. Lakini alhamdulillah, wallahi nashukuru. Ningependa tu kutuma salamu zangu kwa Waislamu wote katika kaunti ya Kitui, Machakos na Makueni, manake mmeniweka kama mimi ndo correspondent ile maeneo.
Ndio.
Kwa hivyo
By the way, hata I had a conversation with Minister Mutua.
Ndio, ndio.
Alfred Mutua.
Alfred, yeah.
Na nikamwambia kuna kijana wako hapa, I want you to consider him. Na don't consider him on a foreign job. No.
Yes, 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 yes.
Consider him here, here.
Here, here, around the clock.
Here, here. So mambo yako wakili yanashughulikiwa.
Aha. Ndio?
Kwa hivyo umesema masala matakatifu umeacha alhamdulillah huko.
Yeah. Nimeacha alhamdulillah wallahi.
Umeyaona ama ni imagination tu?
Nimeona nimeyapitisha kwenye mboni ya macho yangu. Aha, sasa
Kwa hivyo sasa ni kufunganya virago tu sisi hapa.
ni kufunganya virago. Kweli kabisa, na cha msingi kweli ni kusisitiza tu masuala ya salamu, manake leo ni siku ya kutangamana na ndugu na marafiki.
Bwana, alafu nataka salamu ya kwanza umtumie shabiki wangu. Jana nilikuwa na mgeni. Nilipigiwa simu mimi mwenyewe nikashtuka.
Na nani?
Nilipigiwa simu kwenye kipindi Dau la Iqra, nikapokea, akaniambia bwana, mimi ni Suleiman, Sheikh Suleiman.
Ndio.
Nikawa sijamfahamu bado.
Hujamfahamu?
Akaniambia mimi ni shabiki yako Sheikh Suleiman, babake Abdul Hamid. Kwa hivyo naomba salamu ya kwanza iende Makueni.
Aha, mashallah, mashallah. Kweli kabisa, salamu ya kwanza inaenda Makueni katika maeneo ya Kiu kwa Ustadh Sheikh Suleiman Haji Kimani Omari, na pia mamangu Mwanaidi Suleiman, ziwafikie kule ndugu zangu Omar Suleiman, Muhammad Suleiman, wote ziwafikie, na pia Waislamu pale tunao pia katika maeneo yale alhamdulillah, ndugu na marafiki, tunao majirani ambao ni Waislamu.
Ndio. Mashaallah.
Hizi zote ziweze kuwafikia, manake ni watu ambao ni muhimu pia, ni mashabiki zangu wakubwa. Na pia najuana na watu,
Kuna watu unawajua?
humu Nairobi pia, katika jiji la Nairobi kweli alhamdulillah, zifike Riruta kwa shangazi yangu Mwanaisha, Tuna nyanya yetu Amina pale pia, salamu zimfikie za siku ya Idi na familia nzima yake. Pia maeneo ya Lang'ata, familia ya Bwana Juma pia wafikiwe na salamu. Yani nina watu kibao, yani orodha ikianza kushuka hapa, yani mpaka saa 10 tutakuwa tu hapa, yani adhana ya alasiri bado ni salamu Yani kwa mkupuo pia wale marafiki zangu pia katika nchi za kimataifa pia salamu za Eid ziweze kuwafikia kwa sababu huu ni wakati wa kutangamana na kufurahia pamoja.
Wapige kwa mkupuo sasa. Mashallah. Jambo moja leo nimejifunza tena kutoka kwako. Kumbe katika majina yako kuna Omar.
Omar yupo, hakosekani.
Salamu zimefika.
Unashangaa kwa nini tunaelewana, kumbe ni babu yangu.
Nimeshangaa sana, kumbe ni babu yake mtu hapa bwana. Mimi najiuliza hii, unajua yetu ile hii collab inaitwa Concordio. Inaitwa Concordio collab. Nimeshangaa imetoka wapi? Kumbe ni hapa. Na tafadhali naomba heshima yangu kwanza kuanzia juzi mlipoanza kupima kanzu pale kwa yule Mwamerika kule, nikaona kumbe mnavaa kanzu hamuna, yani wewe na Abudi mmeachana kidogo, tofauti yenu kidogo. Nikasikia raha sana kwamba nafuatana na vitoto vitoto hadi vijukuu. Kwa hivyo bana, naomba heshima zangu kama babu tafadhali, na mzee Suleiman salamu zitafika.
Salamu zimeshafika wallahi, alhamdulillah, watu wote na Waislamu wote kwa ujumla. Unajua inakuwa ni hali njema pale ambapo Waislamu wanaweza kupata salamu wa sherehe hizi za Eid al-Fitri. Maanake unajua jinsi nilivyotangulia kusema, hisia ni mbili hapa. Unahuzunika kwa